Awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uzima na uhai, kwa kutufikisha hapa Dodoma salama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima ya kutualika kufika hapa Ikulu Chamwino Dodoma ili kuongea na wewe, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na Chifu Mkuu wetu, inatulazimu kukupongeza wewe na serikali unayoiongoza ya awamu ya sita kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo kupitia miradi mingi inayotekelezwa na serikali unayoiongoza na mingine kuendelea kukamilika nchi nzima, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati. Mheshimiwa Rais, sisi machifu wa Tanzania pamoja na wadau wote wa utamaduni kwa dhati kabisa tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza maombi yetu ya kumiliki nyara za taifa kisheria kwa ajili ya shughuli za kimila kama ibada za jadi, utambulisho wa kimila. Tumepata taarifa juu ya kukamilika kwa sheria na kanuni zote zinazohusu umiliki wa nyara ambazo sisi machifu tunazitumia katika shughuli mbalimbali za kimila, ikiwemo kama zana muhimu za utambulisho wa cheo cha uchifu pamoja na mapambo rasmi ya kiongozi wa kimila. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ombi letu hili muhimu linalohusu pia wadau wengine wa mila na desturi, wakiwemo waganga wa tiba asilia, wasanii wa muziki na ngoma za asili. Mheshimiwa Rais, baada ya kufuatilia kwa ombi la kupatiwa kiwanja hapa Dodoma, tunapenda kukupa taarifa rasmi kuhusu upatikanaji wa kiwanja. Mwenyekiti wetu kwa kushauriana na kamati tendaji ya umoja wetu, hivi karibuni alinunua na kulipia kiwanja eneo la Nara hapa Dodoma. Kwa sasa mchakato wa upimaji wa kiwanja hiki unaendelea ili kuwezesha umiliki halali wa kiwanja hiki kisheria. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utushike mkono katika kujenga ofisi yetu ya makao makuu hapa Dodoma mara baada ya michoro kukamilika. Mheshimiwa Rais, pamoja na machifu na viongozi wa kimila kuendelea kutekeleza shughuli zao za kimila na kijamii kwa mafanikio, bado kuna changamoto kadhaa zinazowakabili machifu na viongozi wa kimila katika kutekeleza shughuli hizo. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na baadhi ya watumishi kutotafasiri vyema sheria na kanuni zinazosimamia shughuli za kimila kwa namna mbalimbali, mfano sheria za wanyamapori, sheria za misitu, sheria ya ardhi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inampa kila mwananchi haki ya uhuru wa kuabudu, kuamini kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni za nchi. Hili ndilo ambalo hata wewe mama unaliishi, kwamba Watanzania wapate haki yao ya kuziishi na kuzienzi mila na desturi zao ambazo ndio msingi wa kulinda utu, utambulisho na maslahi yao kama Watanzania. Mheshimiwa Rais, wewe binafsi kwa kuona umuhimu wa kurithisha na kuendeleza mila na desturi, ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulifanya mabadiliko katika idara na vitengo vya halmashauri zote nchini. Na katika mabadiliko hayo ukaanzisha kitengo maalum cha utamaduni. Hili ilikuwa ni hatua kubwa mno katika kulinda na kuenzi na kuendeleza mila na desturi zetu. Ila bado kitengo hicho kina uwezo mdogo wa kibajeti kutekeleza shughuli za kurithisha, kulinda na kuendeleza mila na desturi ambazo hufanywa na machifu wakishirikiana na serikali. Hivyo tunaomba shughuli hizi za machifu kurithisha, kulinda na kutekeleza mila na desturi pia zipewe kipaumbele, kwani zina mchango mkubwa katika kujenga kizazi kinachowajibika kwa ajili ya maslahi ya jamii na nchi pia. Mheshimiwa Rais, mwisho tunakushukuru sana kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza, umekuwa shupavu na mwenye utulivu sana katika kipindi ukiongoza taifa letu hili. Sisi machifu Tunajiuliza, kama isingekuwa kiongozi wewe wa nchi na mama mwenye uchungu hivi na wananchi wake, tungepitaje katika kipindi hiki kigumu ambacho lazima tukiri kina changamoto nyingi ikiwemo ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Bila ushupavu wako ambao sisi viongozi wa kimila na wazee wa nchi hii tunaufahamu kikamilifu kwamba unasimamia kikamilifu kwa jitihada zote maslahi ya wananchi na nchi, kwa kweli tusingekuwa hivi tulivyo sasa, maana taifa liko salama sana na tunachopaswa sisi sote kukupa ushirikiano. Pili, tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa unaotupa viongozi wa kijamii tukiwemo sisi machifu pamoja na viongozi wa dini. Mara zote umekuwa ukisikiliza busara zao na kushauriana nao katika masuala yanayohusu ustawi wa Watanzania. Tatu, tunakushukuru kwa kuwa mfano bora, kwani husisitizi tu kurithisha mila na desturi kwa watoto na vijana, lakini pia unaziishi, jambo ambalo linawafanya Watanzania wote kwa fahari kubwa wakuite mama. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa kimila tuko bega kwa bega na wewe katika kipindi vyote vya safari yako ya kuliongoza taifa hili, kwa sababu sisi ni Watanzania na Watanzania wote tuna imani na wewe na tunaamini utatuvusha vyema. Hautaacha kutukumbatia kama kuku akumbatiapo vifaranga vyake wakati wa baridi na mvua. Mheshimiwa Rais, sisi machifu kwa mara nyingine tena tunakuhakikishia kuwa tuko pamoja na serikali unayoiongoza na tuko tayari kutekeleza maagizo au maelekezo yoyote utakayotuagiza kwa manufaa ya Watanzania wote na nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutukaribisha hapa Ikulu ya Chamwino Dodoma. Asante.
Asante sana Chifu Nyamilonda Aaron Mikomangwa kwa niaba ya machifu wote kwa risala nzuri. Naomba tena tumpe makofi mengi kabisa kabisa. Bila shaka anaenda kukabidhi risala ile kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyosheheni shukurani za kila aina, ambayo pia imetoa baraka na kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba wako pamoja na yeye katika safari ile nzuri ya mwaka kesho, lakini pia katika kutekeleza maagizo mbalimbali atakayoyatoa akiwa Chifu Hangaya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpeni tena makofi mengi kwa heshima kubwa hii. Mheshimiwa Rais, sasa kabla hujatoa hotuba yako, tuendeleze lile gurudumu la kuenzi utamaduni wetu, ni walete Wanyamwezi.